Sasa tunaingia kwenye chapter ambayo inafungua sehemu ya Mindset Foundation ndani ya Rich Dad Poor Dad. Sehemu ya saba anasema Overcoming Obstacles. Na hapa Robert Kiyosaki anaacha kabisa theory ya pesa, anaingia kwenye uhalisia wa maisha ya mtu anayetaka kutoka kwenye rat race, sababu hata kama umeelewa assets versus liability, work to earn, financial literacy, taxes na corporation na idea ya kuunda pesa, bado kuna kitu kinakuzuia, na hicho kitu si nje, ni ndani yako. Kiyosaki anaeleza kwamba watu wengi hawashindwi kwa sababu hawajui nini cha kufanya, bali wanashindwa kwa sababu ya internal obstacles. Na obstacle kuu hizi zipo nne. Ya kwanza ni hofu. Hofu ya kushindwa, hofu ya kupoteza pesa, hofu ya kuchukua hatua. Hiyo ndio obstacle kubwa kuliko zote. Watu wengi wana idea nzuri, opportunity, hata uwezo, lakini wanabaki pale pale sababu ya hofu. Na Rich Dad alimuonyesha Kiyosaki kwamba watu maskini hawapotezi kwa sababu ya riski, wanapoteza kwa sababu wanaogopa riski. Ya pili ni mashaka makali. Hii ni ile ari ya kuamini kwamba hii haiwezekani, watu wote wanadanganya, biashara zote ni scam. Na Kiyosaki anaonyesha kwamba cynicism inaua opportunity kabla haijajaribiwa. Watu wanaanza kuona kila kitu kama hatari badala ya kuona uwezekano. Ya tatu ni uvivu wa akili. Si uvivu wa kukaa tu, bali uvivu wa kujifunza mambo mapya. Watu wengi wanataka mafanikio bila kujifunza, bila kubadilika, bila kujituma kiakili. Lakini ndani ya dunia ya pesa inahitaji growth ya mara kwa mara. Na ya nne ni bad habit, kama mazingira na tabia mbaya. Hizi ni matumizi yasiyo na mpango, kuishi kwa pressure status, kukosa discipline ya fedha, kufanya maamuzi kwa emotion. Na hizi tabia ndizo zinazomfunga mtu hata akiwa na kipato kizuri. Kiyosaki anasisitiza kitu kimoja muhimu sana: tatizo sio ukosefu wa opportunity, tatizo ni ukosefu wa emotion control unapokuwa na opportunity, kwa sababu mara nyingi opportunity inakuja, lakini fear inakuja pia, na watu wengi huchagua fear. Ndio maana matajiri si lazima wawe na elimu kubwa zaidi, lakini wana uwezo mkubwa wa kukabiliana na hofu zao. Na hapa ndipo Rich Dad alimwonyesha Kiyosaki kitu muhimu: ukishindwa kushinda hofu zako, utakuwa mfungwa wa mshahara maisha yako yote. Na psychological message ya chapter hii ni nzito sana. Kabla hujabadilisha maisha yako ya kifedha, lazima ubadilishe reaction zako kwa hofu, mashaka na changamoto, sababu obstacles haziondoki, unakuwa wewe mwenyewe. Na mwisho wa chapter hii, ujumbe mkubwa ni huu: njia ya kutoka kwenye rat race haizuiwi na dunia, inawekwa na akili yako wewe mwenyewe. Na ukishajifunza kushinda hofu zako, ndipo kila kitu kingine kwenye pesa inaanza kufunguka.